Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Siku zote wanasema ndo hivyo, ukifika umefika, lakini sisi tupo hapa kuhakikisha kwamba yote unayapokea. Lakini tunaanzia hapa katika maswala ya tiketi za CHAN, wakati ambapo pia furaha bado ipo ndani yetu. Jina langu Elizabeth Mutuku. Lakini ni kwamba mashabiki wa soka kote nchini walio na tiketi za kufika uwanjani sasa watatakiwa kufika saa 5 kabla ya mechi kuanza. Haya ni katika mikakati ya kuhakikisha kuwa wadau wa soka humu nchini, ama mikakati ambayo imewekwa ili kuzuia vurugu wakati wa kuingia uwanjani, hali ambayo huenda ikasababisha Wakenya zaidi kuwekewa vikwazo zaidi. Haya yanajiri huku tiketi zote za michuano kati ya Zambia Jumapili zikiwa zimeuzwa. Mwanahabari wetu wa maswala haya ya michezo Alan ana mengi zaidi.
Licha ya vijana wa Harambee Stars kuendelea kuandikisha matokeo bora katika mechi za dimba la CHAN, tabia za Wakenya zinazidi kuwakera waandalizi na washikadau wa kandanda nchini. Kumeshuhudiwa vurugu ambayo nusura igeuke kuwa mitagusano katika mechi tatu ambazo Harambee Stars imecheza, hususan wakati wa mashabiki kuingia uwanjani.
CAF have taken decisions to fine FKF for the last 3 matches.
Na sasa kamati ya maandalizi ya ndani ikishirikiana na shirikisho la soka humu nchini FKF imewahimiza mashabiki kuzingatia kwa ukamilifu kanuni za siku ya mechi kuelekea mchuano dhidi ya Zambia Jumapili katika uwanja wa kimataifa wa Moi Kasarani.
Sunday, we have had meetings with the FKF, government and Ministry of Interior last night, and today we shall have another meeting to ensure that this bad behavior is not repeated on Sunday.
The tickets are sold out. Please watch the game from the comfort of your home or in your favorite social joint and cheer our national team from there.
Wito huu umetolewa siku moja tu baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kulaani uvunjaji wa taratibu za usalama uliojitokeza katika mechi zilizopita za Harambee Stars, ukiukaji ambao tayari umezaa adhabu kali.
Me and my team at the federation, of course, we are deeply concerned about the fines that we are receiving every day after every match. And this will set us back. And it's very saddening that we will have to go back to the drawing board now and look at ways to raise resources that we had not even planned for, to pay the fines that we had not planned for.
Kenya sasa imo kwenye hatari ya kulazimishwa kucheza mechi zijazo katika mataifa jirani iwapo masharti hayo hayatatii ipasavyo.
Kenyans, the future of Kenyan football now depends on our collective responsibility and cooperation. Continued security breaches risk attracting severe sanctions from the relevant authorities, sanctions that will ultimately deny Kenyan fans the chance to enjoy such events in the future.
Sio washikadau wa kandanda pekee, hali hiyo sasa pia inanyima usingizi wadau wa usalama. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen anawataka Wakenya kuwa makini na kuzingatia kigezo cha idadi ya mashabiki asilimia 60 wanaofika nyanjani kushabikia.
I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalty they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it.
Baada ya tiketi za mchuano wa Jumapili kuuzwa zote Jumanne asubuhi, waandaaji wa dimba hili wamepanga kuanzisha kumbi maalum za mashabiki kote nchini ili kuhakikisha mashabiki wanatizama mechi.
Also making arrangements to set up official fan zones where supporters who might not have an opportunity to come to the stadium to watch the Harambee Stars final group match against Zambia this Sunday on August 17th in a safe and controlled environment.
Swali kuu linasalia, je, kamati ya maandalizi humu nchini utaupita mtihani huu wa nidhamu? Nzuki Alan, TV47, Nairobi.